Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambayo umekuwa ukifuatilia sana social media platforms na kutazama story kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikijitokeza, nikwambie tu jana kumekuwa na hatari sana. Watu wakasema ALIKIBA ameoa bwana, ALIKIBA amefunga ndoa bwana.
ALIKIBA ameamua kufanya kitu cha kusurprise.
Ameng'oa jiko anasema.
Ameopoa.
Ameopoa jiko eh. ALIKIBA tunafahamu ya kwamba ni mtu anayependwa sana eh? Na of course akisema natafuta mke sasa hivi nadhani hata mrembo wangu anaweza kaenda.
Mimi tusizungumzie hilo.
Lakini pia ni sehemu ya watu ambao pia amekuwa akipata time sana na watu wengi. Watu amekuwa akipendwa. Kiukweli anapendwa sana na mashabiki wakubwa hadi wadogo. Sasa jana bwana, kuna picha ambayo imemuonesha ALIKIBA. Unajua ALIKIBA ni mtu ambaye anapenda sana issue za dini.
Yep.
Anamthamini sana Mwenyezi Mungu.
Anamtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yake.
Amekuwa akikaa na Mwenyezi Mungu kwa level kubwa sana. Sasa jana ALIKIBA alipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye ndoa. Nadhani picha unaziona eh? Ni moja kati ya picha ambazo zinaendelea eh?
Yeah, picha naziona ni moja ya picha ambazo ALIKIBA amefanya kitu kikubwa sana.
Yeah, na of course tukitazama namna ambavyo amependeza hapo, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amedhamiria kuonesha kwamba yeah, this was a special day to me. Ilikuwa ni moja kati ya special day. Sasa watu wengi wameweza kudiscuss picha ya kwanza ambayo ALIKIBA aliweza kushare na sisi na wanahasibini na hakika pia huenda wanaiona. Inamuonesha amevalia kanzu nyeupe, lakini pia amevalia nguo fulani hivi. Sasa hizi nashindwa kuelewa ni rangi ya purple, pink, zambarau. Kwa wewe ambaye ni mrembo najua utakuwa unafahamu kwenye hiyo rangi. Ni rangi gani hii ambayo ni kikofia na kikoti?
Maruni.
Ni maroon. Sasa hiyo maroon nisingefikiria kabisa, yani kabisa. Labda ningesema hata damu ya mzee. Na of course ni matatizo ambayo watu wengi tunayo, especially wanaume. Sisi kidogo kwenye rangi huenda mimi ndo najitahidi tu.
Hatari. Hilo mimi siwezi kulisemea, labda Michael anajitahidi kuliko wewe.
Wage ni hatari. Eti najua kwa nini umesema hivyo. Lakini pia mwana HAS_BILLION tukitazama hii ni picha nzuri na ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kuzua gumzo. Mwanzoni niliona kabla sijasoma caption, na niliona sababu kuna watu ambao wame screenshot akasema ALIKIBA kaoa mke mwingine.
Kwa hiyo moja kwa moja ukahisi hapa ALIKIBA kaopoa jiko.
ALIKIBA kaopoa jiko, sio kangoa jiko, kaopoa jiko.
Kaopoa.
Ya ni moja kati ya misemo ambayo tumekuwa tukiitumia sana, na of course imejitokeza pia mara baada ya ALIKIBA kuweza kuonekana hivi, na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona hili, na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 watakuwa wameshangazwa pia.
Yep.
Lakini ukweli ni kwamba ALIKIBA hajaoa mke mwingine, amesimamia, na ameweza pia kushare na sisi kwa kusema ujumbe ambao ningetamani uende usogeze.
Amesimamia. Ameandika kwamba harusi imekamilika. Hongera sana brother Rubeya, alhamdulillah.
Okay, alhamdulillah, harusi imekamilika. Hongera sana brother Rubeya, alhamdulillah.
Yeah.
Sasa ukiangalia hapa straight, angesema tu harusi imekamilika, hapa akasema alhamdulillah, tungeenjoy.
Imekamilika. Alhamdulillah. Tungeenjoy sana.
Watu tungejua kwamba hapa yeye ndo ambaye ni muhusika mkuu.
Lakini kitu alichokifanya ALIKIBA ni kitu kigumu sana na ni kizuri sana. Unajua ukishakuwa mshenga ukaweza kusimamia harusi, kuna mambo magumu ambayo yanakuja kutokea.
Ndio.
Mfano wakigombana, wakitarakana, lazima wewe uhusishwe. Hapo unakuta ndoa yako wewe imekushinda, utaweza kurekebisha ndoa ya wengine?
Kwa hiyo manake ukishakuwa msimamizi wa ndoa umejitia kitanzi.
Yeah, maana matatizo yote lazima waje kwako, kwa msimamizi.
Usombe ukampata mwana HAS_BILLION aliyechangamka wa kike ama wa kiume, utapata shida sana.
Hatari sana. Utapata shida sana.
Yeah, lakini pia nadhani it is a good thing. Unajua mpaka pia mtu unamsimamia, maanake ni mtu ambaye una ukaribu naye sana.
Na sasa hivi watu wengi wamekuwa ukiwaambia nataka unisimamie nani na shughuli yangu, nataka unisimamie hususan harusi, ni mtu ambaye anaingia na woga fulani, maana anajua hawa wakigombana shughuli linakuja kwangu.
Yeah. Nitalibeba. Ninalibeba mazima. Yeah, of course. Lakini pia mwana HAS_BILLION bwana, unapoamua kumchukua mtu Jitahidi basi usimpe tabu. Maana pia inakuwa ni mtihani mwingine. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuziona picha zingine ambazo mwana HAS_BILLION pia atakuwa anaziona mara baada ya kuweza kumalizika hizo. Sasa hizi picha ndo ziliweza pia kuleta utata kwa sababu kwenye hizi picha bwana harusi haonekani, hatambuliki.
Yep. Haonekani, hatambuliki. Hapa anaonekana ALIKIBA peke yake.
Anaonekana ALIKIBA kama ambaye anaonekana zaidi, na ndio maana pia watu wakasema ALIKIBA amefunga ndoa jamani. ALIKIBA kule ameoa, amepata chombo kipya mjini.
Kaopoa jiko.
Sasa hivi mambo ni mazuri kidogo. Na lakini kwa bahati nzuri ALIKIBA ameweka clear kupitia comment, I mean caption ambayo ameiandika.
Caption ambayo ameiandika.
Yeah, ameandika ujumbe ambao hauwezi ukakufanya uweze kujiuliza kama vile labda ABC ABC.
Lakini kwenye hii picha ukiangalia, kwa sababu bwana harusi haonekani, moja kwa moja unaweza ukamdirect ni huyu wa pembeni wa mkono wa kushoto.
Kwa mkono wa kushoto eh? Yeah, okay.
Kwa jinsi alivyovaa, maana mabwana harusi wengi wanapenda kuvaa sana design hii aliyovaa yeye. Kwa moja kwa moja unaweza ukamdoubt ni huyu wa kushoto.
Okay.
Lakini ALIKIBA aliweza kuandika caption ambayo inasema hongera mdogo wangu kwa kupata jiko.
Yeye mwenyewe alitaja kama jiko.
Jiko.
Yes, na mara baada ya kuweza kuandika hivyo pia akawa amewatagi waliowavisha kanzu, akaweka hashtag ya KingKiba, akawatagi pia na watu ambao wanawaamini yeye, ikawa imeishia hivyo.
Yep.
Nimetazama vizuri hii picha, nadhani is one of the best picture, na ni moja kati ya picha za kumbukumbu ambazo hizi zikitunzwa mpaka huyu mwanamke anakuja anapata mtoto, huyo mtoto atakuja kuziona hizi,
Yep. Lakini kitu kimoja namsisitiza ALIKIBA, ajichunge sana wakigombana wanandoa hawa wawili, atalivaa.
atalivaa. Ni noma sana. Jiko, kwa nini mwanamke anaitwa jiko?
Mwanamke anaitwa jiko kwa sababu anakuwa anafanya kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya nyumba.
Mwana HAS_BILLION, naomba nirudi kwako mtu wangu ambao amekuwa tune in, especially mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa nini mwanamke anayeingia kwenye ndoa tunamuita jiko? Niambie kwa njia comment, nitahakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Kwa nini mwanamke anaitwa jiko? Ndio swala ambalo inabidi tuanze kuulizana. Jiko kwa sababu labda anafanya mambo mengi,
Anafanya mambo mengi sana akiwa ndani.
ndio chanzo cha afya ndani, ndio chanzo cha menu ndani, ndio chanzo cha furaha ndani, lakini pia ndio chanzo cha kuongezeka kwa familia ndani,
Yapo. Na ndo chanzo cha mwanaume akichoka, mwanamke ndo chanzo.
cha kumchosha mwanaume.
No, sio cha kumchosha, cha kumfanya relax.
Arelax ya atamtengea maji kidogo, atamwandalia chakula vizuri, atampa mambo mengine ya furaha, especially atamfariji fariji.
Na mengineyo kidogo.
Na kingine ni nini?
Mengineyo.
We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.